Basi asante sana baba wa Kivita, asante sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata zile taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Ni mimi ndugu yenu hapa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako na maana amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Kongo wameendelea basi kumalizana, mashariki mwa Afrika, Sudani huko Somalia, huko Ethiopia wameendelea pia kumalizana, lakini huko mashariki mwa Ulaya huko Ukraine huko ni kindumbwe ndumbwe chalia, mwenye kupata apate na mwenye kukosa na akose, nako wameendelea kumalizana. Mashariki ya Kati, nazungumzia upande wa Gaza huko kwa kina Benjamin Netanyahu, kwa kina Ismaili Haniyeh na kina Hussein Sinwar, huko nako amanio hakuna. Lakini kubwa zaidi ambayo nataka kuzungumzia leo ni juu ya kifo cha mauaji dhidi ya rais ama Ibrahim Raisi, kiongozi huyu ambaye pia alikuwa ni rais wa taifa la Irani. Lakini pia ni juu ya kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Iran ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kutukuka, lakini pia ambaye alikuwa na msimamo isiyo ya kawaida dhidi ya serikali ya Israeli ambao wanajitanabaisha ama kujitambulisha kama ni taifa teule la Mwenyezi Mungu, lakini sijui mataifa mengine ni ya nani. Kifupi ni kwamba ndio kitu kikubwa ambacho nakwenda kukizungumzia kwa siku nzima ya leo, kukupa dodoso na chambuzi mbalimbali kutokana na kile ambacho kinaendelea huko dunia. Cha kwanza kabisa na hoja zangu kubwa ni mbili tu. Hoja zangu kubwa ni mbili kama sio tatu. Hoja ya kwanza basi ni nani aliyemuua Ibrahim Raisi, kiongozi huyu kipenzi aliyependwa na watu, lakini pia kiongozi huyu aliyechukiwa na watu, kwa sababu unapokuwa kiongozi hauwezi kupendwa na watu wote na hauwezi pia kuchukiwa na watu wote. Kiongozi huyu ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa sana, ushawishi wake unaendelea kukua kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Kiongozi huyu mwenye misimamo isiyo ya kawaida juu ya uzalendo wa Irani. Kiongozi huyu ambaye pia alikuwa na misimamo migumu dhidi ya taifa lile linalotambulika ama kufahamika kama taifa la Mungu. Nazungumzia Israeli. Nani amemuua kiongozi huyu? Nimekumbuka story moja ambao Daudi alikuwa anamlilia Abuneli. Tafuta nyimbo ya Bahati Bukuku inaitwa Abuneli. Anasema Abuneli, Abuneli, umekufaje Abuneli? Abuneli, Abuneli, umekufaje Abuneli? Anazungumza Daudi, anamlilia kamanda huyu aliyefahamika kama Abuneli kwamba nini kimekuua? Mbona tulikwisha zungumza ya kuzungumza yakaisha? Mbona tulikwisha sameheana wote yakaisha? Mbona tumefanya kazi kubwa kwa kipindi kirefu, kazi ya uaminifu mkubwa Abuneli, nini basi kimekuua Abuneli? Kumbe katika uongozi wa azima la uongozi, unaweza kuwa kiongozi mzuri, unaweza kuwa kiongozi bora, lakini wenzako hawataki wewe unavyokuwa mzuri, unavyokuwa na ushawishi mkubwa, unavyokuwa, wanasema never outshine your leader, never outshine your leader and never outshine your boss. Yani usije ukafanya kazi sana mpaka ukaonekana wewe basi unafanya kazi kubwa zaidi kumzidi bosi wako. Usije ukafanya kazi sana mpaka wewe ukawa na ushawishi mkubwa basi kuzidi viongozi wako waliokuajiri. Kuna watu wengine hawapendi tufanye kazi sana. Kwa watu wengine hawapendi tufanye kazi kuwazidi wao, haitakiwi. Ukiwa unafanya kazi sana alafu unakubalika sana kuzidi bosi wako, basi habari yako inakuwa imeishia hapo. Aidha basi uwawe, aidha utengenezewe figisu ama skendo, au basi uondolewe katika nafasi uliyokuwa nayo, nafasi ya kupewa mpuuzi ama mjinga mwingine. Dunia sasa haitaki watu ambao wanafanya kazi sana. Unless unafanya kazi basi wewe bosi, wewe ndio bosi, wewe ndio bosi mwenyewe, kusiwepo na bosi mwingine ambaye yuko juu yako. Kilichotokea kwa Ibrahim Raisi huyu wa Irani, haya ni mauaji.
Lakini mtu wa kwanza anayelaumiwa sana kwa mauaji haya basi sio mwingine ni Israeli. Ni Israeli ambaye taifa hilo kupitia kitengo cha intelijensia cha Israeli ama almaarufu kama Mossad, wao wanakuambia it was never ama it is never an accident. It is never and it was never an accident. Matukio yote ambayo na viongozi wanakufa Mashariki ya Kati, kwa asilimia kubwa matukio haya ambayo yanakuwa na utata mkubwa juu ya vifo hivyo, basi wanakuambia it is never and it was never an accident. Lazima tukio hilo liwe limepangwa. Mossad wao wamehusika kwa asilimia fulani. Kwa asilimia kubwa Mossad lazima wawe wamehusika katika mauaji ya viongozi wote ama wengi wa Irani, basi Mossad huwa wanahusika, wanasema it was never ama it is never an accident. Uko wewe ambaye unaamini ya kwamba hapana, yaani uko wewe ambaye unaamini ya kwamba katika kile ambacho kimetokea Mashariki ya Kati hapana, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, sio Israeli. Kwa sababu wewe upo, wewe umekaa hapo unaamini ya kwamba lile tukio ambalo limetokea Israeli hawezi kuhusika isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo kahusika. Na kama Mwenyezi Mungu kahusika basi ni halali hivyo, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo usio umekaa tu sehemu moja unaumia, unalalamika, unateseka kwa kile ambacho kimetokea nchini Irani, eti kwamba Israeli hajahusika isipokuwa ni ajali ya kawaida, ni Mwenyezi Mungu ndo kahusika. Kama Mwenyezi Mungu kahusika, basi Ibrahim Raisi na Hussein huyu ambaye ni waziri wa mambo ya nje, basi hawakuwa watu wazuri, hawakuwa watu wema. Mwisho wa siku kifo ndicho kimewachukua ama kifo kimewaadhibu kwa sababu ya kile ambacho wamekuwa wakifanya Mashariki ya Kati, kufadhili makundi mbalimbali ya kigaidi ili kusababisha maumivu kwa watu wengine. Basi ndivyo Mwenyezi Mungu achukua nafasi yake kuwaua. Kwa nini sasa uchukie wewe? Kwa nini uchukie kwa sababu hiyo? Kwa sababu ukiangalia mwisho wa siku ni kwamba kuna watu wanajitoa ufahamu kwamba wameumia na kile ambacho kimetokea, lakini hawaamini kama Israeli kahusika. Kwa hiyo wanasema hapana, Israeli hajahusika pale, sio yeye, ni uongo. Ni sawa, ni uongo. Tumekubali ni uongo huo. Okay, nani aliyehusika? Ni Mwenyezi Mungu. Basi kama Mwenyezi Mungu ndiye amehusika, maana yake ni kwamba Ibrahim Raisi na ndugu yake Hussein Abdulrahim, huyu waziri wa mambo ya nje wa Iran, wao basi hawakuwa watu wazuri. Yaani kwamba wamelipwa kulingana na kile walichokifanya. Wamelipwa, unasema utalipwa kulingana na matendo yako. Na kuna watu wanaona kabisa kabisa kwamba eti tukisema Israeli kahusika basi kama vile tunampa ujiko Israeli, kama vile tunampa ushindi. Hapana. Dunia hii haipo kwa ajili ya kufurahisha hapo ulipo. Dunia hii haipo kwa ajili ya kukupa furaha wewe. Dunia hii ipo ili ikushangaze, ipo ili wewe faa, ili ikushangaze. Ndio lengo kubwa ndo la dunia hii, ipo ili wewe ikushangaze, lakini haipo kwa kufurahisha wewe hapo ulipo, ipo ili ikushangaze. Kwa sababu pia katika historia Ibrahim Raisi, nitaenda taratibu sana ili unielewe. Nitaenda taratibu, endelea kunifuatilia, nitaenda taratibu sana ili unielewe. Katika historia Ibrahim Raisi anaonekana ni mmoja kiongozi wanamuita the butcher ama chinja chinja. Ndio maana baada ya ajali ya helikopta kutokea, wako watu wakasema hapana. Wako watu ambao walifurahia kifo huyu jamaa ni chinja chinja amekufa miaka hiyo ya 90 na miaka ya 2000 mpaka maandamano ya juzi ambayo yametokea ni kwa sababu yake, kwa sababu Ibrahim Raisi yeye ndiye anayeteua mawaziri ndani ya Iran. Yeye ndiye anapanga mipango yote mikubwa mikubwa yote, biashara zote ndani ya ni yeye. Yeye ndiye anayedhibiti waandamanaji ni yeye. Yeye ndiye anayenyonga wapinzani ni yeye, Ibrahim Raisi. Rais ndiye majukumu yote hayo, kudhibiti maandamano, kamata waandamanaji, kuua wapinzani, ni yeye, ni Ibrahim Raisi. Mambo mengine yote, kupanga mipango mbalimbali hatari dhidi ya mataifa adui kama Israeli ni Ibrahim Raisi. Kwa analaumiwa kama alikuwa ni the butcher ama muuaji ndani ya Irani. Analaumiwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye anadili sana na wapinzani, ameua sana wapinzani, ameua sana waandamanaji, amekamata sana waandamanaji. Kwa ni kiongozi ambaye pia kifo chake wako ambao wamekifurahia mno. Wako ambao wamekifurahia mno. Sasa tukisema kwamba labda ni Mwenyezi Mungu, basi ni ajali kama ajali zingine. Mwenyezi Mungu ndo kahusika pale. Basi kama Mwenyezi Mungu kahusika, basi kafanya kazi sahihi ambayo kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa, kwa hatuna wa kumlaumu hapo. Sababu Ibrahim Raisi mwenyewe vile vile amesababisha watu wengi sana kufa. Akiwa yeye kama rais wa Irani. Watu wengi sana wamekufa kwa sababu yake akiwa kama rais wa Irani. Maana kwamba basi Mwenyezi Mungu amechukua nafasi yake, tutamlaumu nani? Kwa hoja ya kwanza, kwa nyinyi ambao mnasema hapana Israeli hajahusika, basi sema aliyehusika ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu utalipwa kulingana na matendo yako.
Kwa sababu Ibrahim Raisi analaumiwa na watu kama kwa the butcher, yani chinja chinja ndani ya Irani, basi helikopta ile iliyopata ajali basi ni mapenzi ya Mwenyezi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi nani? Ya Mwenyezi Mungu. Basi wewe ambao uko hapo ambao umeumia usiumie sana, ni Mwenyezi Mungu kafanya kazi yake. Usilalamike sana, Mwenyezi Mungu kafanya kazi yake. Matu kwambia Israeli ndo kahusika, unakataa kama hajahusika, unataka tukuthibitishe. Basi yeye hajahusika, kahusika Mwenyezi Mungu. Kama kahusika Mwenyezi Mungu, maana kwamba Ibrahim Raisi hakuwa kiongozi mzuri. Hakuwa kiongozi mwema kwa wakati wake. Pengine alikuwa na mapungufu makubwa kuliko utendaji wake. Alikuwa na mapungufu makubwa kuliko mazoea, ndio maana mwisho wa siku amepata ajali ile akafa. Kwa sababu amesababisha vifo vya watu wengi ndani ya Irani na nje ya Irani. Kwa basi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hapo itakaa vizuri kidogo, nadhani hapo naweza ukanielewa na maanisha. Lakini pia kwa watu wote ambao mmejitoa, sio Marekani amehusika, sio Iran amehusika. Iran hawezi kuua viongozi wake mwenyewe, Israeli hawezi kuua, hajahusika na kifo cha Ibrahim Raisi, wala sio Marekani. Basi sio Marekani wala sio Israeli, wala sio Irani wenyewe. Basi waliohusika na mauaji ya kifo cha Ibrahim Raisi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kulingana na matendo ya Ibrahim Raisi na mwenzake Hussein hayakuwa matendo mema, hayakumpendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo Mungu akaamua kuchukua uhai wake mapema ili Ibrahim Raisi asiendelee kufanya unyama na ukatili na kusababisha mauaji na hali ngumu kwa wananchi wa Irani ama nje ya Irani. Ni Mwenyezi Mungu amehusika, amechukua hiyo nafasi ya Ibrahim Raisi. Basi mimi